Hallelujah. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpatie Bwana sadaka za sifa kwa wema wake. Piga Bwana makofi mazuri. Yeye ni mwema na wa kusifiwa siku zote. Amen. Kabla tujaketi, naomba tuweke sadaka hizi kwa Bwana. Hakuna kitu kizuri kinaopendeza kuona kwamba watu wanatambua umuhimu wa kuleta dhabihu kwenye madhabahu. Madhabahu kuleta sacrifice ama dhabihu ndio inachochea hiyo madhabahu inakuwa empowered ili kafanye kazi kwa sababu yako. Amen. Utapokea baraka, utapokea uponyaji, utapokea chochote kwa sababu you are connected. Na hiyo ndio muhimu, na hiyo ndio tunaomba kila mtu anaelewa. Usikubali kumwibia Mungu. Anapokubariki saka yako, fungu la kumi, hiyo ni yake, usimwibie. Unapomwibia unaonyesha, unafungulia milango ya adui. Ndio unaona watu wanaishi maisha ya mateso, maisha ya shida, maisha ya magonjwa, kwa sababu laana inatokana na wale ambao adui mafungu zao. Tunyoshe mikono yetu tubariki sadaka hizi pamoja na Kristo. Baba, kwa jina la Yesu nasema ni asanti kwa upendo wako wa ajabu na kutupa maisha ambayo umetupa. Hatuna la kukulipa. Umefanya mema na makuu na ajabu, utukufu ni kwako. Twasema ni asanti kwa sababu tangia tulipotoka kwa ibada ya Sunday ambao umekuwa katikati ya wiki, Bwana umebariki kazi za mikono zetu na njia nyingi umetumia ukatubariki. Ndio sababu tumekuja kwako katika hii madhabahu tukiwa na zaka zetu na sadaka zetu za upendo na pia na mbegu za kukalisha baraka za imani, ndio sadaka ya kiunabii ambao ni matarajio ya kupata yale mambo yaliyo katika ulimwengu wa roho. Na tunasema ni asante kwa sababu kupitia zaka hizi na matoleo haya yataleta yaliyo katika ulimwengu wa roho kuonekana na macho ya kimwili na maisha yetu yanakutukuza. Pamoja tunaweka sadaka hizi wakfu zikatumike kwa utukufu wa jina lako, tukijua kunao siku itakaofika tutasimama mbele zako na kutoa hesabu ya jinsi tulivyotumia resources hiyo ulituaminia hapa duniani. Tunaomba Bwana siku hiyo tusiaibike, na ndio sababu tunaweka sadaka hizi wakfu tukiomba sielekeze zitumike kwa utukufu wa jina lako na kwa ajili ya ufalme wako, na sisi kwa sababu ya kutoa, ewe Bwana, kama vile ulivyoahidi ya kwamba mkono unaotoa ndio utakapokea. Bwana ukatubariki, ukatuzidishie baraka, tukaishi chini ya mbingu iliyo wazi, ukamkemee mharibifu kwa niaba yetu, tukaishi maisha ya mafanikio, ili maisha yanayokuletea sifa na utukufu. Tunaomba Roho Mtakatifu, moto wako ukashuke, sadaka ikafanyike sadaka ya kuteketezwa, hiyo manukato mazuri kwako wewe Bwana, ikiunganika na maombezi yetu, na Bwana ukaitumie kuleta baraka kwetu. Kwa jina la Yesu tuomba na kushukuru, na wote tuseme let's give ourselves a clap of praise. Tunapoketi is love. Amekuwa mwema, ni mchungaji mwema na mzuri. Amen. Leo naona masaa yetu ni mazuri, na leo ni siku ya kushiriki meza la Bwana, kama vile tunavyojua kwamba hiyo ndio nguzo moja, one of the pillars ya kila Mkristo kusimama na kuishi maisha ambayo ni maisha ya ushindi. So ukaondoa Holy Communion, ukaondoa damu ya Yesu maishani mwako, utakuwa umepungukiwa pakubwa sana. Ndio Yesu alisema kila wakati tukumbuke, we remember. Na shida tulionayo sisi binadamu tunasahau ile kazi na gharama Yesu alipa msalabani ili kanisa likasalike, si ndio? Tulitoka kwa ubavu kwa Yesu. Nakumbuka hiyo mkuki. Maji na damu ikafanya nini? Ikatoka ubavuni wa nani? Mtoto akazaliwa, anaitwa nani? Kanisa. Na wewe ni wangapi kweli? Wewe ni kanisa la kweli, wewe ni mshirika wa kanisa, si hizi, si hapa, kanisa la Yesu. Wewe ni mshirika wa kanisa hilo ambalo ni kanisa ambalo atakuja kulichukua. Amen. So hiyo ndio tutafanya kwa Holy Communion, na tulisema si kidini, si dini. Unajua kuna wengine wanafanya tu wafanye, lakini kwako unafaa uelewe ni kitu gani unafanya wakati unashiriki katika meza takatifu. Unakumbuka gharama ya ukombozi wako. Amen.
Na unapochukua hiyo unapata benefits, faida ile inapatana na kuchukua meza la Bwana. Amen. Na kabla tujaenda hapo, leo tuko tumebarikiwa sana. Wajua Yesu pia alikuwa na watu wao, si ndio? Leo nimebarikiwa na watu wa special guests, special people, special friends, na ningetaka niwajulishe kwao. Ningeomba waje hapa, Mama Koha na sister wetu Muthoni, waje hapa tu, jeni tu hapa. Siwapigie makofi mazuri vizuri, hiyo ni vizuri. Sasa huyu ni my sister yangu, huyu ndiye mkubwa wangu. Tulikula pamoja, tulilewa pamoja, tulienda shule, na nikimwona hapa I am very happy. Amen. This is my new sister. Mpigie Bwana makofi. Atasema naye ni rafiki wetu, ni wa nyumbani. Sasa sitasema majina yao sana, watasema wao wenyewe, na tumewaona watu wazuri wanapendeza, si ndio? Si wanapendeza? So wapatie mic watusalimie, watuambie majina zao. Na hapa kanisa hili kuna Wajaluo, Wakisii, Waluhya, Wanande, Wakikuyu, Wakamba, wote tuko hapa. Kenya yote iko hapa. Kwa hivyo tutahitaji tutatuongea na lugha moja, nitasaidia wewe. Ni tumesaidiana miaka nyingi, hata tutasaidia. Haya, so tuanze na huyu. Sema na Kikuyu, mimi nasema na Kiswahili.
Ngai amũrathime mũno inyuothe.
Mungu awabariki nyinyi wote.
Ĩĩ, nĩngenete gũkorwo na inyuĩ
Furahia sana kuwa nanyi
na kuona andũ ega merutĩire Ngai
na kuona watu wazuri wamejitolea kwa Bwana,
ta ũrĩa na ithuĩ tũnyitĩte kiugo kĩa Ngai.
kama vile sisi na sisi tumeshika neno la Bwana.
Ĩĩ, Ngai amũrathime mũno.
Mungu abariki sana.
Ngoragwo ndĩ mũhonoku.
Yeye ameokoka
Na gwitũ nĩ Mũkũrwe-inĩ.
na kwao kwetu ni Mukurweini.
Ngai amũrathime.
Mungu abariki sana. Amen. Asante sana. Endelea. Huyu amekaa Nairobi sana, hiyo hata Kikuyu hata yote anajua. Ongea na lugha yote hii.
God bless you. And my name is Mary Muthoni, and I believe the word of God.
Amen.
Because he said in his word, whoever believes his word has the eternal life.
Amen.
And now I know I have eternal life because I believe his word.
Amen. Amen.
Yeah. God bless you.
Kwenu ni wapi?
Be blessed.
Haya. Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Mukurweini.
Unashiriki kanisa gani?
Kwetu ni Nyeri County.
Yes. Unashiriki kanisa gani? Wanauliza.
I'm a message believer.
Amen. Amen.
I believe the message of the hour.
Amen.
I'm a message believer.
Amen.
Yeah.
Ameshika sasa? Okay. Nimemaliza. Nimemaliza, mnaendelea. Tuwapigie makofi. Asanteni sana.
When I was in Nairobi,
Wakati alikuwa hapa Nairobi,
there is a church here in
kuna kanisa iko pale Kikuyu
but we have been fellowship in
Botera.
Botera.
Botera hapo ndio headquarter ya kanisa lao.
And that church, My church is in Magadi, and it's called
Magadi Road. Inaitwa Faith.
Mountain Faith Ministry.
Amen. Hapo ndio wanaabudu.
Magadi.
Magadi, kule Ngong. Karen. Aya.
There is another church here in Kikuyu.
Kikuyu, yes. Haya. Sasa tuwapigie makofi mazuri. Mungu abariki sana. Karibuni tena na tena. Amen. Bwana asifiwe sana. Kuwa na watu wenu, na hiyo ndio tunaombaga sana, hata wengine ambao hawajaokoka bado tunaendelea kuwadai. Siku ya mwisho tusiwe tulikula hapa nyumbani tukakaa pamoja, alafu wengine wakose kuingia uzimani. So rafiki wetu, I mean, wale tumeokoka tunashukuru, na wale bado wa brother na sisters bado tunaendelea kuwadai. Amen. So si ni vizuri kuwa na mtu ambao unajua Si sister tu wako, ni dada yako kwa kweli, kwa sababu hata hii maisha ikiisha tunaenda kuishi pamoja. So that is a blessing. So let's appreciate God for his goodness. Amekuwa mwema kweli kweli. So leo hatutachukua muda mrefu sana kwa sababu tumejua mambo mengi kuhusiana na meza la Bwana, na kitu tunaelewa unapoichukua na ufahamu na uelefu, kuna baraka zinaambatana na hiyo. The last time to take the Holy Communion, kuna watu wengi walikuwa na ushuhuda mwingi because mojawapo unapochukua meza la Bwana you get, kama wewe ni mgonjwa you get healed. Bwana asifiwe sana. So kuna jambo lilikuwa inasumbua wakati huo, but after the communion it disappeared. Let's celebrate God. So when we take the Holy Communion, kuna mambo yanakatika, there are things ambazo zinaelewa. Kwa hivyo sio ratio, it's not a ratio. Ni kitu ambacho tunatakiwa kuichukua kwa furaha, kwa sababu Yesu alisema tusiwahi kusahau. Tule mwili wake, tunywe damu yake, tukumbuke yale aliyofanya pale msalabani. Na waimbaji, Mungu awabariki kwa sababu hiyo ndio, si hiyo ndio ujumbe ameimba. Atakaye kula mwili wangu, atakaye kunywa damu yangu ana nini? Atapata na uzima wa milele. So hiyo connection, hiyo relationship yako na Mungu ni very important maishani mwako. Unaweza kuwa kanisani kama hapa, mahali Mungu anatembea, Mungu watu wanaona utukufu, mahali watu wanaabudu Mungu katika roho na kweli, na ukakosa kuingia katika, ukashirikisha katika baraka hizo. Kwa hivyo uhusiano wako kama binafsi, ushirika wako na Mungu pamoja na vile tulivyo ni wa muhimu sana. Na tunashukuru kwa sababu ya mtumishi wa Mungu ule alituhubiria hapa last week kutoka Arusha, Tanzania, na sijui kama ni wangapi mlishika hiyo. Ni vizuri ushike hizo pipes Zakaria chapter 4, zile pipe ambazo zinaleta mafuta, the seven spirits. Na akasema mojawapo ya the pipe ambayo shetani anatafuta sana kukata, akikata hiyo pipe ambayo inakuunganisha na ushirika na Mungu ambao ni maombi. Si tumenenwa hata hapa. So maombi ni very key kwa kila mtu ambao atakaosimama katika nyakati hizi za mwisho. Prayer is key in your life. Na usikubali jambo lolote likachukua sehemu yako ya maombi. Hiyo mfereji ukikatika, utakuwa unafanya vitu lakini hakuna connection na the source of power. So we need a people. Vile tumehubiriwa na pastor kuhusu na the glory, the power. Hatutaki kuwa kanisa ambao they are dead. Kiroho tuko na jina lakini nothing is happening. God is a miracle working God. Na ndugu yangu kweli akubariki sana. To appreciate this brother. Alitembea amesoma, aliahidi atakuja kanisa na nashukuru umekuja. So tunasema maombi, usikubali jambo lolote ikachukua nafasi maishani mwako. That's why tunategaga one week every month. Tunaanzaga kila mwezi na wiki ya maombi. Tunaomba, tunaomba, Friday tunakuwa na mkesha, na nashukuru Mungu kwa sababu ya wale tulipata nafasi ya kuja mkesha, kwa sababu pia ni Yesu alisema mkeshe mkifanya nini? Mkiomba. So kuna maombi ingine, lakini pia kuna maombi ya kuongeza nini? Mkesha. So unapokesha unatimiza zile ahadi Yesu ama chochote kile Yesu ametuagiza. Na hatutaki kuitwa Wakristo ambao ni kwa jina tu lakini hatumfuati Kristo. Yale yote Yesu ametufundisha tunataka tuyafanye, tufuate hiyo. Ndio hiyo utakatifu ambao nasikia uupike ndani yetu, kwa sababu pasipo utakatifu hakuna mtu atakayemuona Mungu. Unaelewa hivyo? So si mhubiri, si jina ambalo litakupa nafasi ya kuingia katika utukufu wa milele. Ni utakatifu ule Yesu ataangalia siku hiyo ya mwisho. Unaweza kuwa askofu, mhubiri mkubwa, prophet, apostle, majina haya mazuri, lakini siku hiyo ya mwisho ukafika pale na utakatifu ukakosekana, itakuwa very unfortunate, kwa sababu kule ni kwa watakatifu peke yao. Na ndio sababu tunakujaga ibada. Ibada ni mahali Mungu ananena, ni mahali pa ushirika, ni mahali Mungu yupo. Kanisa inaitwa kanisa kwa sababu tunapokusanya Mungu naye yuko mahala pale, na tunapokuja mbele za Bwana tunakuja kumwabudu. Na leo ni kweli nimesikia tumeabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo Mungu anataka watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Kabla Mungu hajatuhudumia ama kabla hatujahudumu, Mungu anataka tumhudumie yeye kwanza. We minister to him first, to God first.
Na hiyo ndio alituchagua ya kwamba tunaweza kuja mbele zake na kusimama mbele zake na kufanya nini? Na kumhudumia Mungu. When we worship in spirit and in truth. Sasa unamtengenezea Mungu mazingira ya kukuandaa, ya kukunenea, ya kukubariki ili maisha yako hiyo ambayo unaishi duniani usiishi maisha ambayo ni maisha ya kupoteza. You are not wasting your time duniani. Wewe ni mtu mwerevu, unajua sisi wote ni wageni, tunapita duniani. Kuna siku sijui kama 50 years ikikuja, majority ya wetu tutakuwa hapa. 50 years ikikuja, ni wangapi watakuwa hapa? Labda watoto, lakini wengine tutakuwa kwenye utukufu. So tumia muda ulio nao vizuri, ujiandae kwa sababu ya hiyo umilele wa utukufu. Na hiyo ndio sababu tunakumbushwa utakatifu. Na utakatifu haukujaki namna hiyo, na sio kitu utalingia, ni kuobey ni wakati unatii Mungu. Utakatifu unazalishwa na your obedience to God. When you obey God, Mungu anafurahia sana, kwa sababu maisha yake aliyopeana yanaupika ndani yetu kupitia kufanya nini? Kutii. So unaposema tukeshe, na wewe uko mzima wa afya, haujagonjeka, wewe kuja kesha. Si Yesu alikesha milimani, alikesha mara ngapi? Tuige maisha ya Yesu, tulipe gharama hiyo. Tusiwe Wakristo ambao wako hapa shallow, tuingie Wakristo ambao wako na uhusiano mzuri na Bwana Yesu. Na hiyo uhusiano unaupika wakati tunafanya chochote ambacho ametuambia tufanye. Na tulisoma mstari mwingine akasema kuona kwamba tunajua mambo haya tukayafanya, tutafanya nini? Tutabarikiwa. Kwa that's why naitwa mtu ambao ako na nini? Na knowledge. Knowledge, wisdom. Wisdom, mtu ako na knowledge na you put that knowledge into action. So akisema kitu chochote wewe fanya. Hapo ndio utaona the glory of God. Na hii ni mwaka wa utukufu. Na the key to see the glory of God, it is by believing. When you believe, all things are possible. Hakuna jambo lisilowezekana. Anything can happen in the presence of God. Hakuna magonjwa, hakuna shida, hakuna kifungo. There is no bondage ambao haiwezi ikavunjika. When you believe with God, all things are possible. Anaitwa God of miracles. Na hajakoma, the same God of yesterday ndiye yako leo na tomorrow. Na vile alivyokuwa anafanya hata waleo anafanya, kama wewe utaamini na moyo wako wote. Amen. Hiyo ndio sababu tunakujaga uweponi mwake. Kama kuna jambo lolote unaamini, yeye ndiye anafungua milango, anafanya njia kwenye hakuna njia, hata jangwani. He makes ways in the wilderness, in the desert. Anaweza kuweka hata pesa kwa mfuko yako. Sasa nataka watu wa imani, na ukiwa mtu wa imani hakuna jambo lililowezekana. Amen. Na pasipo imani huwezi ukapendeza Mungu. Lazima tuko na opportunity ya kujenga hiyo madhabahu. Wengine tunatumia imani tu, tunatumia imani. So vile tumeambiwa ukapata, tulianza kupaka rangi ndio tutoe miti ingine, kwa sababu kuna miti iliingizwa huko ndani. So haijakaa sura mzuri, na hatuwezi tukatoa hiyo miti kwa sababu hiyo ni ngazi ndio apaki. So tulinunua, tulienda huko kutafuta na tukapata ndoo tano ikiwa na Charles. Charles, Mungu akubariki, siku hizi nimepata mtu wa kutembea naye. Na I'm very happy. So unazunguka huko Parkland, unaenda kwa Wahidi, unaona mtu akusaidie, tunaweka kwa gari. So ikaishia mahali, haikumaliza. So tunahitaji zingine ndoo ngapi? Ndoo tano. Ndio kesho tumalize hiyo sehemu. Itakuwa vizuri. So wewe mtu wa imani, najua wewe mtu wa imani, na ile pesa Mungu amekupa unajua sio zako, ni wewe ni custodian. Mungu amekuaminia tu aone vile utakavyo situmia. So ukamrudishia yeye kwa sababu zimetoka kwake, kwa sababu ni zake, utaona kile atafanya kwa maisha yako. Amen. Na vile tunavyosema hata hapo, si mnaona hata hapo. Sasa hapa hata nyinyi mnaona tu hii joto hii, watu wamekuwa ujinje. Hata tukisema Mungu leta watu milioni ama elfu, watakaa wapi? Hata tuseme leta watu wengine 50 hapo, watakalia wapi? So Mungu naye ni Mungu wa hekima, anafanyanga kazi yake vizuri. Kwa hivyo ndio twende mahali pale na kwa haraka, itabidi wewe uwe na mtu wa imani. Chochote unapata wewe toa. Mimi hakuna kitu siku hizi, hata mama najua hakuna kitu naweka. Tunaomba hiyo altar, hiyo sanctuary iishe, kwa sababu mwezi wa 4 27 Maureen ako hapa. Where is Maureen? Maureen simama. Maureen ako na harusi, harusi nzuri. Na hakuna kitu kizuri kama wakati tulisema tunaona wasichana wetu na vijana wetu wakienda kwa ndoa kupitia njia ya harusi iliyo takatifu, si ndio? Kwa hivyo tusimame na wao, na Martin alikuwa hapa, Support tuombee, na mimi nakimbizana na muda na wewe kimbizana na muda, ili ile mazingira at least siku hiyo iwe mzuri. Na hiyo inatugharimu sana, ili hata hiyo nyumba iko hapo, hiyo mnaonanga store, tunapanga jinsi ya kuitoa. Tulianza kujenga ukuta mwingine hapo pale. So kwa imani, kwa hivyo tuweke bidii kwa sababu 27 itakuwa haiko mbali sana na itakuwa sio vizuri kama tujatengeneza mazingira, si ndio? So Mungu atumie imani yako, tumia imani yako, chochote unapata, wacha tumalize hiyo, tupake rangi hata hii wiki na hiyo ingine itakuwa vizuri. Na Mungu akiona wewe uko kaa chini, Mungu akubariki. Keti chini, tunakuombea sana. Amen. So Bwana atubariki, tutumie imani yetu hivyo na maombi usiache. Na hiyo pipe ingine nafikiri tulikumbushwa ni holiness, hiyo pipe ambayo inakusaidia uwe na relationship nzuri na Bwana. Ingine ni sacrifice, ndio? So kwenye matendo na imani inaupika kwa sababu ya kuingiza kile tunajua kwa matendo. Imani pasipo matendo inakufa. Kwa hivyo usikubali kutembea na kuishi na imani iliyokufa. Chochote unachokisikia kutoka kwa madhabahu, kuwa mtendaji. Do be a doer, a doer of the word. Hiyo will make faith in you to grow. Na ukiwa mtu wa imani, hakuna jambo ambalo lililo gumu kwako. Amen. So God bless you. Can we celebrate ourselves for what God has done through you? Wewe ni ushirika, wewe ni chombo katika nyumba ya Bwana. Amen. So leo muda wetu tuko na dakika kidogo, tutachukua the Holy Communion. The Holy Communion nafikiri tumeongea mambo mengi sana. Wakati wa mwisho niwafundisha benefits, 7 benefits ama faida 7 unapochukua meza la Bwana. Kwa hivyo sio mkate tu na kunywa na divai alafu unaenda, lazima unapeleleza moyo wako, lazima ujiulize ni kitu gani hiki nafanya. It's not a ratio. It is not a religious ratio. It is a blessing. Ni jambo linataka kukuunganisha na ni jambo inakurudisha to the genesis of our salvation. Ni jambo linakurudisha kule Calvary, kule miaka hiyo Golgotha. Yesu alibeba msalaba, alianguka nayo, akapigwa mijeledi, na ile unabii wa Isaia 53 akatimiza wote. Na nafikiri tunaelewa unabii wa Isaia chapter 53 vile alivyopigwa kwa sababu yetu, yeye akajeruhiwa kwa sababu ya makosa zetu na dhambi zetu, na kwa mijeledi yake tukapona. So Yesu alikuja akatimiza hiyo yote. So kwa sababu alitimiza, uko na haki ya kuingia katika the realm of believing God for a healing. Uponyaji wa mwili ni chakula kwa ajili ya watoto, kwa sababu Yesu ashagharamia. Si maandiko anasema kwa mapigo yake tushapokea uponyaji. So ukawa na imani, magonjwa utayapata, kwa sababu tunaishi dunia hii. Shetani atawala huko, mapepo yako huko, magonjwa yako duniani, lakini wewe unakaa katika uhusiano na ushirika mzuri na Yesu na unaamini kile Yesu alifanya msalabani. Sasa na wewe unaishi maisha yanayolingana na ile gharama aligharamia kwa ajili yetu. Hiyo maisha ya utakatifu. Hauwezi kuishi maisha matakatifu hivi hivyo tu, lazima ukubali kulipia gharama hiyo. Na hiyo gharama vile tunasema mojawapo ni kwenda katika ushirika, na hiyo ilikuwa one of the pipe. Pipe moja tuliambiwa ni kufanya nini? Ni kupenda ushirika wa wadudu. Ukiona mtu anajiseparate, anajitenga na ushirika, utakuwa kwenye shida sana. Hiyo ni kanuni ya shetani. Shetani anatumia hiyo principle ya kukuseparate. Mungu naye anatumia principle of unity, kwa sababu ukiwa united uko very strong. Ukiwa weak pamoja hivi you become very weak. Na shetani atafuta watu ambao ni wanyonge. He is looking for people who are weak. But when you are with your brethren, when you are united pamoja na wengine, you are strong. Kwa sababu hata kama uko na udhaifu, si umebebwa na wengine. Sasa udhaifu wako hautaonekana because you are united. So hiyo fellowship ni very very important. Na hiyo tunajua Hebrews chapter 10 verse 25 ni onyo, tunaambiwa tusiwe na tabia ya kutokukusanya kama wadugu mara nyingi kama ilivyo desturi ya wengine. So Bible study hizo unapo unasikia kuna maombi ya katikati ya wiki, kuna Bible study. Hiyo kuunganika ni one of the pipe. Hiyo ni pipe moja Mungu anatumia kujenga maisha yako. So usikubali kujitenga na washirika wengine na watu wengine, kubali kutembea na wale wengine. Kama kuna maombi, kuja uombe na wenzako. Kama kuna kuja mapema Sunday, useme oh, a a. Hizo zote program za kanisa ni kwa ajili yako. So hudhuria mapema, kuja mapema, tuombe wote pamoja. Tukimaliza maombi sisi wote tuketi chini sisi wote tufundishwe neno, ili Mtu ambao wanapitwa, wote ni watu walio wanaelewa. So you redeem your time, unakomboa wakati wako. Don't waste your time. Kama kuna ibada, ujua kila ibada ni ya muhimu kwa maisha yako. Amen. Na usiseme hiyo ni wachache, hiyo ni akina pastor na bishop kwenda mapema, ni ya kila mmoja wetu. So mapema Sunday, amka, kuja uone yale Mungu atafanya tukiwa in that kind of amen. Na hapo ndio unapata nguvu na unaendelea na unajengeka mpaka Christ aubike ndani yako. So holiness inakuja na njia hiyo. Ingine ni neno, the word of God, the word of God, very important. Usikubali kukuja unapata watu washafundishwa. Mbona wewe umepata watu wameingia kwa Bible study na ulikuwa na ulibaki wapi? Uliachwa wapi? So Sunday, hata kama una nafasi ya siku za katikati ya wiki, si you make your Sunday, you make Sunday your day with God. Yaani unaamka mapema, ibada zote unahudhuria, kuanzia maombi, Bible study, kuabudu, kusifu. Na sasa ukitoka nyumbani, ukienda nyumbani utakuwa ukisema nimetoka service. Amen. Kwa sababu umehudumiwa, umepata nguvu ya kutembea another week, si ndio? Na wale tunapata nafasi ya kuja katikati ya wiki kama Thursday tutakuwa na Bible study, Tuesday kuna maprayer, Friday hiyo tutakuja intercession, maombi, kuombea watu, kuombea shida tulio nazo. Na Yesu anapendezwa na hiyo sana. So you must be a woman and a man of prayer. Watu wa imani ni watu wa maombi. Amen. Na watu wanaoishi maisha matakatifu pia ni watu wa uombezi. Dhambi inakuondoa kutoka kwa ushirika wa Mungu, lakini maombi inakuleta pamoja na Bwana na inakusaidia hata kujielewa na kuona maisha yako. Tumefundishwa kwamba utukufu wa Mungu ukionekana unaleta picha ya jinsi ulivyo kule ndani ya moyo wako. Nje tunaonekana kweli tuko sawa, lakini mule ndani sasa, huko ndio Mungu ako na haja nao. Anataka aone utakatifu ambao unatoka kutoka kwa moyo wako, na hiyo haitawezekana pasipokuwa na neno. Yesu alisema na alituombea John chapter 17, aliomba ombi verse 17 akasema, ninawatakasa, ninawatakasa. Hiyo utakaso mama Gabriel alikuwa anasema nimewatakaza, na ninawatakaza na nini? Na ukweli, ukweli ambao ndio neno la Bwana. Ukisoma hiyo mstari, utakaso hautafanyika bila neno katika maisha yako. Come hear the word, let the word of God dwell in you richly. Itakusafisha, itakutakasa na asili ya Mungu itaendelea kupika ndani yako. Kwa hivyo hiyo utakatifu, hiyo utakaso hautawezekana usipozama sana katika neno la Bwana. Na mwaka huu tulisema uelewe neno ni la muhimu katika maisha yako. Jiwekee ratiba, program, at least you read 3 chapters of the Bible every day. Huu ufalme sio watu wavivu. Make sure at least 3 chapters, chapter 3 za Biblia you read every day, na Mungu atakupatia nafasi ufuatilie hiyo, uone kama maisha yako haitakuwa transformed. Utaona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Amen. Na ukiwa mtu aina hiyo, hiyo neno linakubadilisha, linaleta transformation, ubadiliko, linaleta mabadiliko. Ni neno hilo tu litaleta mabadiliko, na tukishika hayo mambo ambayo tunaambiwa kila wakati, tutakuwa watu wazuri, watu wa kutumika. Siku zile tuko hapa duniani, Mungu atatutumia kufanya mambo makubwa, na siku zetu sikiisha, tutaingia katika utukufu wa milele. Yesu alisema ameenda kutuandalia mahala pale. Leo naomba tuangalie mstari kidogo tu. Hiyo ni mstari ambao tunajua vizuri, na huwa tunafuata maagizo ya mitume na prophets. Kanisa la kweli linajengwa juu ya msingi ya prophet na apostle. Naweza ukasoma Ephesians chapter 2 verse 20. So yale mitume walisema na wale manabii walisema, kanisa la kweli linajengwa on that foundation. Na mmoja wapo wa mitume ambao tunamfahamu vizuri ni Apostle Paul. Paulo alitumiwa sana kuandika all the epistles ambao tunazisoma, barua hizo zote aliweka, na akasema kanisa linajengwa, aliandikia kanisa la Efeso, kanisa linajengwa juu ya msingi ya na manabii na nani na mitume. So mtume mmoja ambao tunajua ni Paulo. Tuangalie First Corinthians chapter 11, na hapo tunaenda haraka haraka ndio tuweze kukomboa. Sasa yeye Yesu alijifunua kwake, na unamfahamu vizuri, before afanyike Paulo alikuwa Sauli, alikuwa ana persecute, alikuwa anaua Wakristo, alikuwa amepakwa upako wa shetani wa kuharibu kanisa na kuvunja. Lakini siku moja alipatana na Yesu, na Yesu alipopatana na yeye akasema, Bwana, Ni wewe ni nani? Akasema mimi ndiye Kristo ambao unaofanya nini? Una persecute. Kwa hivyo kutesa kanisa hakuelewa anamtesa Kristo. Kwa hivyo Yesu akajifunua kwake akiwa Sauli, alikuwa muuaji wa Wakristo, lakini alipopatana na ule utukufu wa Mungu, vile tunasema hakuna mtu anaweza kuona utukufu wa Mungu abaki maisha yake abaki vile. Wengine tulitembea na Mungu, tulipoona utukufu, hata kazi hizo za serikali tuliacha, hata hiyo maisha tuliacha, kwa sababu tuliona kitu cha dhamana kuliko vitu vingine vyote. Na saa zingine wengine hatukueleweka kwa sababu nasema umeacha kazi. Nafikiri hata my sister kule nyumbani watu waliposikia nilisikia kazi hawakunielewa, lakini hakuna mtu anatafuta Mungu. Ukiona utukufu wa Mungu unataka kukaa namna hiyo. So sasa kuchukua barua na kusema I retire, I resign, hii kazi sitafanya, nimepata kazi nyingine ya kufanya. Hauwezi mpaka uone utukufu wa Mungu. Ukikutana na utukufu wa Mungu unaleta mabadiliko katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. So huyu Paulo ambaye alikuwa Sauli alipoona utukufu ule wa Yesu katika hiyo barabara ya Damascus, sasa hapo ndio maisha yake yalibadilishwa, akawa mtume ambaye ndio sasa anasema, tusome hiyo Waefeso 4, Waefeso 4, 19 na 10 na 20. Tukisoma First Corinthians tunaelewa. Soma hiyo Waefeso 2 mstari wa 19 na 10 na 20. Na huku tunasemanga watu wahakikishe uko na Bible. Huku tunajaribu kuambia kila mtu unapokuja ibada unahakikisha uko na Bible. Neno ndio litakujenga, neno ndio litakusaidia. Lakini huduma zingine watu wanaendaka kwingine waombewe tu, wanataka miujiza tu, wanataka baraka, lakini hawana uhusiano mzuri na Mungu. So make sure you are a student of the Bible. Kama kuna kitu nataka kuwa nacho ni Bible, ununue Bible ama kama ni phone yako hakikishe uko na hiyo. Tusomee hiyo mstari.
Waefeso 2:19. Hivyo basi ninyi sasa si wageni tena wala wapitaji, bali mmekuwa wenyeji pamoja na watakatifu na pia jamaa wa nyumbani mwake Mungu.
Jamaa ya watu wake nani? Mungu.
Mmejengwa juu ya msingi
Mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe,
wa mitume na manabii, nayo Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni.
Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni.
Pembeni.
Lakini msingi, nyumba zote ambazo zinazojengwa zinategemea na nini? Na msingi. So tunaweka misingi yetu kwa mafundisho ya apostolic na prophetic. That's what we believe, neno lote la Bwana. Sasa ukawa hivyo, so when we go to First Corinthians now, nafikiri sasa utaelewa. Twende kwa Korintho wa kwanza, wa Korintho wa kwanza 11 mstari wa 22 na wa 20 hadi wa 25. Yote unaweza ukasoma, lakini nataka tusome kidogo tu and then tutaenda kushiriki katika hiyo meza. Tumepata hiyo First Corinthians chapter 11 verse 23, we read to 26. Haya. Sasa huyu mtume anasema yale ameagizwa na Bwana. Huyu Bwana Yesu amemwagiza Paulo kile anatakiwa kupelekea kwa kanisa. So anasema nimepokea haya kutoka kwa Bwana. Ndio sasa, na si kwa sababu kanisa la Mungu linajengwa juu ya misingi ya mitume pamoja na ile Yesu alisema, Matthew chapter 26, yeye alisema. Sasa naye Yesu ametokea kwake kama mtume, anamwambia yale mambo anafaa kupeleka kwa kanisa. Hebu soma he.
Inasema hivi, kwa maana mimi nilipokea kutoka kwa Bwana yale niliyowapa nyinyi,
Aha, sasa huyu kile analeta kwa kanisa si mambo aliyopoka ama kaota ama kafikiria, ni kile amepewa na Bwana yeye mwenyewe na ametumwa. Mtume anaitwa mtume kwa sababu ni messenger, ni mtu amepewa ujumbe na mwenye amemtuma na mpatia the exact message yenye anatakiwa kudeliver. So anasema I have delivered to you, I am a messenger, na nimepata this message from the Lord, kwa Bwana mwenyewe, na ninawaletea nyinyi
kwamba Bwana Yesu usiku ule aliposalitiwa,
kwamba Bwana Yesu Usiku ule alisalitiwa,
alitwaa mkate, naye akisha kushukuru
alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega ule mkate, akasema,
akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu
huu ndio mwili wangu
uliotolewa kwa ajili yenu.
uliotolewa kwa ajili yenu,
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
fanyeni hivi. Sasa nani anasema hivyo? Ni Yesu. Fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu.
Ukumbusho wangu.
Ehe.
Vivyo hivyo, baada ya kula, akakitwaa kikombe akasema,
Ehe. Baada ya kula akakitwaa kikombe kile ambacho tunaenda kushiriki, akasema,
kikombe hiki ni agano jipya
kikombe hiki ni agano jipya katika damu yake Yesu.
katika damu yangu.
Ehe.
Fanyeni hivi kila mnywapo
Sikia, fanyeni kila mnywapo. Ehe.
kwa ukumbusho wangu.
Kwa ukumbusho wangu. Ehe.
Maana kila mlapo mkate huu
Kwa maana kila mnapokula mkate huu na kunywa kikombe, saa hii tunapokunywa kikombe na kukula mkate, tuna make nini?
na kunywea kikombe hiki,
Tunatangaza katika ulimwengu wa roho, we are making an announcement. Unaelewa hivyo? Tunatangaza, na hiyo utangazo ndio yale nguvu za malango ya kuzimu. Haitaki tangazo imetolewa, na tunapokula kwa hiyo, katika the of the spirit you are making a declaration. Ehe.
mnatangaza mauti ya Bwana mpaka ajapo.
Unatangaza mauti ya Bwana Tumaini tulio nao ni ya kwamba Yesu atarudi. Kwa hivyo tunakiri ya kwamba aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu alizikwa na akafufuka na anarudi. Kwa hivyo hiyo ndio imani ambao tuko nayo, na that's why tunafaa kila wakati tunapomega mkate wake na tunapokunywa damu yake, tuna make an announcement, a declaration. Na hiyo unapotangaza, utawala ule wa giza unasikia hiyo nini? Hiyo matangazo. Unaelewa hivyo? So the devil, principality, demonic forces ambao ziko chini ya utawala wa shetani, when you make that announcement kama aki ni kama Ruto leo atoe tangazo, aseme tangazo kesho hakuna watu hawatafanya biashara. Hiyo ni maneno ya mfalme. Ruto president amesema kesho hivi na hivi, na utaona makomishona polisi wote, kila mtu atakimbia kila mahali kuhakikisha kwamba maneno ya mfalme yamefuatiliwa. Sasa nao Yesu ametufanya wafalme, ndio tunaitwa priests, we are kings and priests. Sasa unapo take the Holy Communion, you are making an announcement. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. You make an announcement ya kwamba he died for your sin na you never die. Alikufa kwa sababu yako, kwa hivyo hautakufa. Alifanyika dhambi yeye ambaye hakujua dhambi, ndio wewe uwe nani? Mtakatifu, uwe mteule. Unatangaza hiyo, unasema kwa mapigo yake nishapokea nini? Uponyaji. Sasa hiyo na make announcement. Alifanyika masikini yeye ambaye alikuwa tajiri, ili wewe uwe nani? Uwe tajiri. Hiyo mambo yanaingia katika moyo wako, kwa sababu Yesu alilipa gharama hiyo kwa ajili yetu, na ujue anakupenda sana, ndio sababu alilipa gharama kubwa ya aina hiyo, na ndio sasa anakushirikisha asili yake, anataka uwe vile yeye alivyo. Yeye ni mtakatifu, na huwezi kuwa mtakatifu usipopokea neno hilo ambalo anatupa, ile maisha alitoa pale msalabani. Wakati mkuki alidungwa mkuki, damu ikamwagika, alitoa uhai wake, that life he poured out his life. Hiyo maisha yake alimwaga kwa ajili yetu, ni maisha yake. Sasa unapoipokea kupitia kwa neno na unatii neno lake, hiyo maisha matakatifu yanaupika maishani mwako, kwa sababu yeye ndiye neno. Pale mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa Mungu, na neno lilikuwa ni nani? Mungu. Lilikuwa na Mungu, lilikuwa neno. Na hilo neno likafanyika nini? Likachukua mwili. John chapter 1:14, likafanyika mwili, likafanyika mwili, likakaa pamoja nasi, ambao tunamuita nani? Yesu mwana wa Mungu, ambao ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. Na huyo ndio anaitwa mwanakondoo, mwanakondoo aliyekuja kuchukua nini? Madhambi na makosa ya binadamu. Si tunaelewa hivyo? Yohana akihubiri akiandaa watu, Yohana 1 mstari wa 29, alikuwa anahubiria watu, anawaambia tubuni dhambi, tubuni dhambi, kwa sababu kuna mkuu aliye mkuu kuliko nini? Hiyo alikuwa ni prophet, anawaandaa. Alipomuona Yesu akikuja kubatizwa, Akasema, tazama, muoneni mwanakondoo ambaye asichukue nini? Dhambi za nani? Za ulimwengu. So Yesu amekuja kama mwanakondoo asijwe msalabani, damu imwagike, atukomboe kutoka kwa maisha ya dhambi na kisha atupe asili yake. Asili yake ni mtakatifu. Ukristo unapokea hiyo maisha yake kupitia kwa neno. Unapochukua neno na unakuwa mtendaji wa neno, maisha ya Yesu yanaupika ndani yako. Waimbaji wameimba hiyo John chapter 6 verse 53, tutaweza kusoma. Anasema aliaye mwili wangu na anywaye damu yangu ana uzima nini? Uzima, na atakaa pamoja na yeye. So hiyo ndio sasa kazi unatakiwa kuelewa. Na Yesu alisema mtu yeyote asipokula mwili wangu na asipokunywa damu yangu hatuna ushirika, hatuna uhusiano. Na hiyo ndio sasa tunasema ya muhimu maishani mwako ni uhusiano wako na ushirika wako na Bwana. Maisha ya Yesu, utakatifu wa Yesu unaupika ndani yako, ili isiwe kila saa tunaongea mambo ya masengenyo, tunaongea mambo ya chuchuchuchu, tunaongea mambo ya huku na kule. Kuna kitu kinakuwa transform, maisha yako yanaendelea kubadilishwa, yanabadilika, unaendelea kufanana na nani? Ukifanana na Yesu. Amen. Ili siku ya mwisho utakuwa kwa kweli, na maandiko yanasema tutamuona. Waraka wa kwanza 3 mstari wa 2 na wa 3 nasema tutamuona, na hilo neno la Mungu likifika ndani yako, kwa sababu neno ni yeye na neno hilo limebeba asili yake. Hilo neno likuwa ndani yako linaleta mabadiliko. Unabadilika kila siku, unabadilika hata ukiwa kule njiani, hata ukiwa barabarani, hata ukiwa kwa familia. Hakuna mtu hataona wema wa Mungu juu ya maisha yako. Lakini saa zingine tuko kanisani, lakini ukifika nyumbani, kuna mtu amesema hapa, ukifika nyumbani hata baba haoni wokovu, bwana hata haona, kwa sababu kuna mabadiliko hayajafanyika. So ruhusu hiyo neno lilete transformation, tabia yako, kuongea kwako kunaonyesha asili ya Kristo aliye ndani yako. Amen. Na siku hiyo tarumbeta itakapolia, vile umesikia tumeshirikishwa kuitwa nani? We are part of the family. Sisi ni familia ya Mungu, tunaitwa wateule. We are the saints of God. Tumeingizwa hiyo na gharama ya Yesu. So sisi wote ni familia ya Mungu, na Mungu anangojea siku ile tutaungana na wale waliotutangulia pamoja na Kristo aliyetukufia na wale ambao waliotumika duniani na sasa kuingia katika utukufu wa milele. Sisi ndio tumebaki, kuna wengine wametangulia, na sisi ndio tunatakiwa kukimbia mbio yetu vizuri. Kwa hivyo Mtume Paulo alipokea hii kutoka kwa Bwana, na ndio sababu tunafanya nini? Tuna take the Holy Communion, kwa sababu Yesu alimwagiza kama iwezekanavyo, mnapokuja pamoja, mule mwili wangu, mwinywe damu yangu, tuendelee kukaa katika ushirika huo wa kila wakati. Na anayekula mwili wake, anakunywa damu yake, imani hiyo, kula neno lake, kuamini neno lake, maisha ya Yesu yanafika ndani yako. Hata mtu akikuangalia hata kule duniani, hata wale hawajaokoka wanaona wewe kuna kitu cha tofauti na wewe. Wewe sio mtu kama wa kawaida, kuna kitu huwezi ukaongea mambo fulani, kuna mambo huwezi ukafanya kwa sababu kuna mabadiliko ambayo yamefanya nini? Yamefanyika katika maisha yako. Amen. Na hiyo ndio sasa tunasema ni Wakristo ambao tunaendelea kugrow, tunaendelea kukua, tunakomaa, tufanyike na pamoja na Yesu. Niseme tu kidogo, nimalize na hii, and then we are going to pray. Wakati ule mwingine tulisema benefits ama faida ya kutake the Holy Communion. Hiyo tulisema na labda sitarudia tena, lakini tulisema it heals an incurable sickness. Magonjwa, ukachukua meza ya Bwana kwa sababu ni ukombozi na ni kutangaza kwamba umekombolewa, umenunuliwa. Yesu amelipa gharama, amekutoa kwa laana, alibeba laana zako, amekuleta kwa agano, agano ya baraka. Una claim hizo blessing, unasidai kwa sababu Yesu ashagharamia kwa sababu yako. So when you take the Holy Communion, magonjwa yasiyoponyeka, you can receive healing or from a incurable diseases, kwa sababu Yesu aligharamia hiyo. Hiyo ingine inakufanya nini? Ina provide protection. Damu ya Yesu inakulinda ukilala, ukitembea, uko na covenant of protection kupitia kwa damu. Hiyo ingine it gives life, uhai, maisha hizo ndio hiyo ni benefit, tunarudia kwa sababu ya wale isahau. Ya nne, you will dwell in God's presence. Hiyo tunasema katika utukufu, unaishi utukufuni wa Mungu. Wajua wote tulitenda Mungu dhambi na tukapungukiwa na nini? Na utukufu. Sasa ile kazi Yesu alikuja kufanya duniani ni kurejesha Binadamu, mahali pa utukufu. Kwa hivyo Holy Communion inakusaidia kukaa uweponi mwa Mungu siku zote. Daudi alisema, Bwana ni mchungaji wangu, sipungukiwi na kitu. Bwana asifiwe sana. Na anasema hata kama nitapita katika bonde ya kivuli ya mauti sitaogopa, kwa sababu si anakaa. Alafu mwisho anasema mimi nitakaa nami nitakaa katika nyumba yako siku zote za maisha yangu. Mungu anataka ukae uweponi mwake, si sana tu kanisani hapa, unaishi uweponi wa Mungu kila uendapo, kila mahali upo, uko na Mungu. Amen. Na ukawa mtu aina hiyo, maisha yako yanakuwa ni maisha mazuri. Na tena ukasema unapochukua Holy Communion inakufungulia milango iliyofungwa na shetani, milango ya pesa. Unaona watu wengine wanateseka, milango ya baraka, watu wanaishi kama maisha ya laana, wanaishi ya laana za wajua tumetoka katika maeneo tofauti, background. Wengine ni mila za Waluhya, mila za Wakikuyu, mila za Wakamba, ile vitu hizo mila zinakuteka. So wakati unakula meza ya Bwana inaleta ni deliverance in your life. Na Mungu anataka uwe free, uwe free. Usiwe na ile tormenting spirit, roho zinakutesa, unakimbiza, unaota ndoto, watu wanakukimbiza, unaota na watu waliowekwa kwa makaburini. Hapana, unakuwa free na mapepo hayana access katika maisha yako kwa sababu you are living under a covenant of protection. Bwana asifiwe sana. So tunashika hivyo. So ukishika the Holy Communion ukielewa ni kwa nini hizo alisema tuyachukue kila wakati, inakuwa ni vizuri. It opens closed door. Milango ingine iliyofungwa na utawala wa giza, shetani akafunga milango, labda akasema watoto wako hawa hawatasoma ama watoto wako watafika, yaani akaweka mpaka, akasema hii familia ya Muriithi haitafika hapa, watu watakuwa hapa, hawezi kwenda mbele. So wale ambao wanaelewa, unavuja hiyo mipaka, it opens closed door, milango iliyofungwa kwa ajili yako, the Holy Communion, the damu inakufungulia milango. Vijana wetu mkielewa hivyo, hamtasema you are hustlers. Mnajua kuna Mungu anafungua milango. Yes, you get employed. Unamaliza masomo, masee vile umeshuhudia hapa, unapata ukimaliza you go to the next level. Na hiyo level nyingine ni kupata kazi. Na yote tunawaombea. Hiyo itafanyika kwa sababu ni mtu wa imani. Amen. So tukiwa watu wanaelewa hivyo, ya hatutasema vile dunia inasema masi. Hatutasema vile dunia inasema. Sasa unaanza kushukuru Mungu kwa mapema, kimwambia Mungu asante kwa kuniandaa kwa kuwa si umemaliza university. Sasa unakuwa na moyo wa shukrani. Naanza kumwambia Mungu thank you mahali unanilocate. The job we locate. Si engineer huyo mnakaa naye hapo si unafanya kazi. The other day nilitoa ushuhuda Mungu alipatia. Hii ni wasomi hawa kwa hapa ni wasomi. Ni wasomi. So milango inafunguka. Hakuna mlango utafungwa kwa mtu aliye na Mungu. Bwana asifiwe sana. Labda tunaambia mwe watu wa imani, msisome na mkae na makaratasi ambayo haiwasaidii. Maliza, get degree, soma, endelea na hiyo ikuempower. You contribute to your world, upate kazi, uanze kufanya kitu so that you are dependent. Haukai unategemea wazazi siku zote, unapata kwa sababu uko na imani, na hiyo damu ya Yesu inakutengeneza nini? It opens a door for you. Tunaelewa? So ukawa na imani, hata ukifanya application unasema sitaki counterfeit, si kazi yote. Unaomba Mungu sana, kwa sababu shetani pia ni mjanja. Anaweza akakupa kazi ambayo unaona kama ni Mungu, lakini inakutoa katika utukufu wa Mungu, inakutoa kanisa, inakutoa ibada. Ati wewe kwa sababu ya kazi huendagi kanisa, ati kwa sababu ya kazi huendagi ibada, hata hii huduma unatumikia Mungu unasema sipo. Sasa hiyo ujue utajirudia mara ya pili. So lazima uwe mtu wa imani. Kama kazi inakutoa kwa Mungu, namwambia thank you sir. God bless you. Give it to another. Give that offer to another man. But for me, I will serve God. Na ukawa mtu aina hiyo, God will give you the best. Somebody say hallelujah. Am I speaking to somebody? Yes. So tukasema pia Holy Communion inaleta nini? Revival. Revival in your life. It brings revival, an awakening. Kama ulikuwa umelala usingizi wa kiroho, kama ulikuwa umelemewa, the Holy Spirit anakuja tena kupitia Holy Communion na anakuisha tena na kutia nguvu nyingine. Kama ulikuwa unashoka, the Holy Communion power, ile power, ile nguvu ilimfufua Yesu kutoka kwa wafu, inakuja tena inakutia nguvu ya kuendelea, na wewe huwezi ukarudi nyuma. Amen. Sasa nisome 7 reasons for the Holy Communion. Hiyo nimetaja ni kurudia benefits why we take the Holy Communion, the benefits of taking the Holy Communion. Tunasema sio ratio kule mkate na uje. Hata mama niliona juzi amenipewa Holy Communion na nyumbani. Nasema anybody want to take any time, any hour, you can take the Holy Communion any time kwa nyumbani. Iko. So I will be taking.
Saa hata kama ni saa 8 usiku nisikia nimeamka, upiteki the Holy Communion. Lama kasakata. Na huyo maisha yako na mimi niangalie muone the kind of a person I will be. Amen. Bwana asifiwe sana. So the Holy Communion is very powerful. Na that's why shetani hapendi. That's why unaona ibada saa zingine kusifu na kuabudu na kurukaruka na furaha, hiyo hana shida. Lakini when you say about the Holy Communion, ndio utaona wengine amepata shughuli, amepata shughuli, hata mwingine haoni kama ni ya muhimu kwake, anaacha. Ila kama ungejua the benefits zile zinakuletea, ungekuwa unachukua Holy Communion wakati wowote. Kuna mhubiri alitumiwa na Mungu sana, alikuwa anaitwa Smith Wigglesworth. Huyo mtumishi wa Mungu miaka ile ya kina William Branham na wale wengine, those days, the healing revival. Huyo mtu alifufua watu 23 katika huduma yake, Smith Wigglesworth, including his wife. Naye kila siku alikuwa na take the Holy Communion. Holy Communion alikuwa amejaa power, nguvu za Yesu maishani mwake. Hakuna ugonjwa ulisimama mbele yake, hakuna, iwe ni kansa, iwe ni nini, hakuna jambo lilisimama mbele zake, kwa sababu naye kila saa anasoma, kila saa anasoma. Hajaenda dakika 15 kama hajasoma the word of God. Akona kwa mfuko, ka Old Testament alikuwa nayo kwa koti. Mkitembea mkiongea, unaona nyamaza, anafungua, anasoma, anasoma, anasoma na mko na yeye, alafu anasema, anarudisha, tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunasema namna gani? Ni mtu alijaa neno. Saa zingine mnatembea mnaona amepiga magoti, ameanza kuomba. Huyu mtu aliishi uweponi mwa Bwana. He carried the glory of God. Sasa you can also, we can experience that revival. Ili magonjwa hii imejaa duniani, we can bring healing back. Uponyaji unaweza ukapatikana kanisani. Watu wanaweza wakabebwa wakaletwa kanisani kwa sababu kuna nini? Mrs. Newton, kwa sababu kuna nini hapo Mrs. Newton? Kuna healing na kuna deliverance. Let's celebrate the Holy Ghost. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Na hiyo ndio kanisa tumesema. Kanisa la mwisho litakuwa na utukufu. Bwana asifiwe sana. Miracles itakuwa ni the order of the day, kwa sababu Jesus is your miracle worker. Si ndio? Hajabadilika. Yeye is the same yesterday, today and forever. How many believe Jesus is here? Do you believe it? Tell him with your mouth. Na msherekee, mwambie Jesus, I love you. Na mwambie I appreciate what you did. Mwambie hivyo. I appreciate the finished work of the cross. Mwambie hivyo. What you did on the cross, I appreciate you, Jesus. Unamwambia hivyo, he is there by your side. Na anakungojea umwambie ulibeba magonjwa yangu, ulibeba shida zangu, ulibeba laana. I celebrate you, Jesus. So hata unapochukua the Holy Communion, usione tu ni mkate, ni yeye, ni mwili wake unakula. Mpaka unamwambia Bwana Yesu, leo nakula mwili wako. Bwana Yesu, leo nakunywa damu yako. Hii leo ni mzuri sana. Ulikula, ulibeba magonjwa. Hiyo maisha yake yanapika ndani yako. So usione tu ni kitu tu. Oh, ni relationship yako na nani? Na Bwana. Okay, nitaje haraka the reason, 7 reason for taking the Holy Communion. A Christian ambao ni lone ranger. Yaani Mkristo ambao hana ushirika na wale watu wengine. Holy Communion pia ni kitu na kuleta katika ushirika na the entire body, na mwili wa Kristo, kwa sababu yeye ni kiungo katika mwili huo. Mimi ni kiungo katika mwili wa Kristo. So hakuna any lone ranger. Hakuna mtu atawa pekee, lazima uwe na muungano ya wale watu wengine. So benefit, reason moja, it is an act of obedience. Hii ni jambo unapo take the Holy Communion, hiyo ni act ama ni tendo la kutii. Matthew 26 verse 26, andika hiyo. Yesu alisema mule mnapokusanya mule mwili wangu na mnywe damu yangu. So wakati unakula mwili wake na kunywa damu yake ni act of obedience. Ni Yesu alituagiza na pia Mtume Paulo amesema hiyo. So it is an act of obedience. Na tumesoma hiyo 1 Corinthians chapter 11 verse 24, hiyo pia inaongea kuhusu kuyawana. Ya pili, reason why we take the Holy Communion, it is an act of remembrance. Ni jambo ya kukumbuka. Unapeleka mawazo yako yote nyuma, ile kazi hizo ulifanya, mateso kwa Pilato usiku, kupigwa mijeledi, ile maumivu alipitia, akatolewa nguo, na alikuwa mfalme, alikuwa ni Mungu wako, akaagizwa msalabani, akaanguka mara saba kwa hiyo chini ya msalaba, akadungwa mikuki, akamwaga damu, akalia, lama sabakthani, lama sabakthani, Mungu wangu mbona umeniacha? Na hiyo yote ilifanyika kwa Yesu ili wewe ukombolewe.
Ili mimi na wengine wote dunia tupate nini? Huu wokovu. Kwa hivyo unapokula meza la Bwana inakurudisha nyuma kule hiyo safari ya Yesu. Siku 7 hakuwa amekula, na wakati sasa ametoka kwa Pilato amepelekwa pale, anabeba msalaba akielekea Goligotha. Goligotha ilikuwa ni mlima, na hapo huyo mlima ndio sasa msalabani ilikuwa nini? Ndio ilikuwa ni altar. Ni wapi? Ni madhabahu. Akaweka maisha yake chini on the altar of a sacrifice. Sasa alisacrifice maisha yake kwa ajili yako, kwa ajili yako na kwa ajili ya kila binadamu. So wakati unatake Holy Communion, you remember, you are reminded where wokovu wa binadamu ulipatikana. So tumesema usome hiyo Luke chapter 22 verse 19. Unaweza ukasoma hiyo. It is an act of remembrance. Ya tatu, it is an act of confession that salvation is the only way, is only through his blood. Hiyo sasa ni tangazo ya kwamba wakati una take the Holy Communion is an act ya kukiri, confession ya kwamba wokovu haupatikani katika njia nyingine ila kupitia kwa damu ya Yesu, redemption. Hakuna njia nyingine. Maandiko yanasema ukisoma kitabu ya Waebrania, damu ile iliyomwagika iliyofanya nini? Iliondoa dhambi zetu. Na pasipo umwagikaji wa damu hakuna nini? Hakuna msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe sana. So wakati unatake Holy Communion katika ulimwengu wa roho, it is a what? It's a confession. It's a confession that salvation is only through the blood. Hiyo unaweza ukasoma Matthew 26 verse 28. Matthew 26 verse 28. Unaweza soma Romans chapter 10 verse 9 and 10. Kwa kuamini na moyo mtu anaamini na kukiri kwa kinywa chako unakiri ya kwamba Yesu ni Mwokozi na unaokoka. So unaamini ndani ya moyo wako na tena unakiri na kinywa chako. So wokovu unapatikana. So you make that confession. Na hiyo ingine Luka 12, andika Luka 12 mstari wa 8 na wa 9 utaenda kusoma. Ya nne, it is an act of praise and thanksgiving. Sasa unapokula mwili wa Kristo na unakunywa damu yake, hiyo ni ishara ya kwamba unamtolea Bwana nini? Sifa na shukurani. Ni moyo wa shukurani. Unakuja mbele za Mungu na nini? Na praise and thanksgiving. Unamwambia Bwana asante, ulipitia hiyo yote kwa sababu yangu. Kwani mimi, you are thanking God. Thank you Lord, you died for me. Sasa it's an act of praise and thanksgiving. Ya tano, okay, hiyo unaweza soma 1 Corinthians chapter 10 verse 16. Andika hiyo mstari ya it is an act of praise and thanksgiving. 1 Corinthians chapter 10 verse 16. And 1 Corinthians chapter 11 verse 24. Ya tano, it is an act of silently and powerfully proclaiming the second coming of Christ. Sasa hiyo ni kitu ambayo kwanza hiyo ni kitu inakukumbusha kila wakati kule ndani ya moyo wako, unakukumbusha silently na ni very powerful, inakukumbusha kwamba kuna siku Yesu atarudi, kwa sababu alisema mule mwili wangu na mnywe damu yangu mpaka siku ile tutakao kula na nyinyi na kukunywa wapi? Katika paradiso. Bwana asifiwe sana. So kila wakati ndani yako inakukumbusha wakati kuna Yesu atarudi siku moja. Die silently, it is reminding you kwamba Jesus will come back again. Na hiyo kurudi kwake hakuna mtu anayejua ni wakati gani. Anytime anaweza akarudi. Second coming, una proclaim the second coming wakati una take the Holy Communion. Ya sita, it is an act of fellowship. Vile tumesema ni act, yani ni tendo la ushirika. Kristo anapenda sana kuona ushirika wa watu wake, ushirika kanisa lake, na kanisa ni ushirika ya watu walio na imani moja. Watu walio na imani moja wakishiriki pamoja, iwe ni kuabudu mapepo, hiyo ni ushirika, iwe ni kwa mambo fulani, iwe ni kisiasa, hiyo ni. Lakini kwetu sisi tunakuja ushirika huu kwa sababu ni watu walio na imani moja kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. So hiyo fellowship ni very very important, na hiyo inapendeza sana. Ushirika wa moja na mwingine ni ya muhimu sana. Okay, First Corinthians chapter 10, hiyo pia utaweza kurudia hiyo. Ya saba, ya ngapi? Ya saba. It is an act of testimony to his death. Hiyo pia ni ushuhuda ya kwamba Yesu alikufa. Ni kweli aliwaliona, walishuhudia kule kaburini, walienda wamama Mapema, first day of the week walitangulia wakapata kaburi, ni kweli haipo, walilia. Na hiyo ni ushuhuda tena. Kisha baadaye alijitokezea kwa wanafunzi mara nyingi, akajitokezea kwa Paulo kama wengine, hata leo siku za leo, hata saa zingine Yesu anajitokezea kwa wengine. Manabii wale wametumiwa na Mungu ni watu Yesu alijifunua kwao. Ukisoma historia ya kanisa utapata kuelewa those old prophets walitumika. Kuna wakati Yesu alijifunua kwao. Yesu akatokea akasimama mbele zao. Kwa hivyo hiyo ni ushuhuda, tunakumbuka kwamba Jesus is alive. It is an act of a testimony to his death, alifufuka. So ukielewa hivyo, wakati una take the Holy Communion unachukua na hiyo, ukielewa liso, unatangaza ni fellowship, una appreciate kila alifanya msalabani, damu yake, ukombozi wa maisha yako, nafsi na roho na mwili na laana zote alikuweka huru. Kwa hivyo hata wewe unaweza ukaingia maisha hiyo Yesu aligharamia kwa sababu yako, na uwe na imani. Na dhambi haifai kuwa na utawala juu ya maisha yako, kwa sababu hiyo ndio ilipeleka Yesu msalabani. Alishinda dhambi, alishinda mauti, alishinda kaburi, alishinda shetani, na alichukua ufunguo wa kuzimu na wa mauti kutoka kwa shetani. Kwa hivyo sasa anasema utawala wote, mamlaka yote juu mbinguni amepewa na Baba. Kwa hivyo Yesu ako na nguvu zote, mamlaka yote, sidi ya mapepo na wale wengine mnasumbuka, unaona sasa mapepo yanakusu, mapepo gani? Jesus has all the power, has all the authority. Amen. Psalm 62 verse 11. All power. He says all power belongs to who? Belongs to God. Amen. So ukaamini hivyo, all power belongs to Jesus. Mapepo wako, shetani hapo na anafanya, but they don't have the power ile ambayo Yesu ako nayo, na wewe ni sehemu ya kanisa lake. Amen. Sasa tunashika hivi. Kama umeelewa hiyo, funga maisha yako, alafu nataka ujiandae kwa sababu ya kushiriki katika meza hii takatifu. Na Yesu alisema mtu yeyote asipokula mwili wangu na asipokunywa damu yangu hana ushirika na mimi. So angalia maisha yako, angalia moyo wako. Maisha yako inalingana na wokovu. Ukamwambia Bwana nisaidie niishi maisha ya ushindi, maisha matakatifu, maisha ya kwenda mbinguni na maisha ambayo yanakupendeza. Omba tu hiyo, mwambie Bwana nitakapochukua meza hii. Kama uliteleza ukaanguka, mwambie Bwana ninarudi. Kama ulishindwa mahali, kama umeshindwa mfereji mmoja umekatwa, hauombi, hausomi neno, hauende ushirika, kuna mambo ambayo umezuiliwa na ule mwovu shetani, mwambie Bwana ninataka nitimize haki yote. I want to fulfill all righteousness. Kwa maana alisema if your righteousness does not exceed that of the Pharisees and the Pharisees and the Sadducees, you cannot, why? In no wise can you enter into the kingdom. So lazima upite hali ya kufanya mambo kidini, kiholela, lakini unakuwa na ya kweli. That's why tunapewa na opportunity ya kukuja mbele za Bwana. Usichukue tu, uchukue tu, ni wakati wa kurenew relationship yako na Bwana, na mahali unaona kuna udhaifu, na umeambia Bwana nisaidie hapa, ninakuhitaji. Kama kuna mambo haijafika, transformation haijafanyika katika mwambie Bwana, nguvu zile zilizokufufua kutoka kwa wafu, hizo nguvu sikia katika maisha yako, unisaidie katika hali. Baba, kwa jina la Yesu tumeinamisha nyuso zetu na tunaomba ombi hili kwako Bwana Yesu, ya kwamba tutakapokula mwili wako na kunywa damu yako, zile zilizokufufua kutoka kwa wafu, hizo nguvu zikafanye kazi ndani ya maisha yetu, ulete mabadiliko ili tuishi maisha yanayokupendeza, maisha hayo matakatifu, maisha ya utakaso, maisha safi, maisha yanayopendeza mbele zako na mbele ya binadamu, tukaishi maisha yale, ukatufanye vyombo vilivyotakaswa za kutumika kwa sababu ya kazi nzuri katika nyumba yako. Natafuta vyombo vilivyo visafi utakayotumia kufanya kazi nzuri. Tutakaposhiriki meza hii, Baba, peleleza mioyo yetu, kila mmoja wetu aliye mahali hapa, na mahali kuna udhaifu, kuna unyonge, na mahali adui labda amepata nafasi, na I pray there shall be restoration of our prayer life. Maombi ambayo maisha ya maombi ambayo imeibiwa, uturejeshee maisha ya maombi. Mahali tumeibua maisha yetu ya kutoa dhabihu, uturudishie moyo wa kutoa dhabihu. Mahali utakatifu umeibiwa, Bwana utupie moyo wa kupenda utakatifu na kuchukia maovu katika jina la Yesu. Utupende, utusaidie, kwa sababu kuna nguvu katika damu, kuna nguvu katika damu hiyo, na hakuna jambo lisilowezekana. Kuna uponyaji katika damu yako, kuna ukombozi, kuna utakaso. Damu yako inatenda mema, na tunaposhiriki mwili Ambao ni sehemu ya kanisa lako lilio kote duniani. Hii kanisa hili, hii ushirika huu ambao ni sehemu ya kanisa unalolijenga, ulisema malango ya kuzimu haitatuweza, haitatuzuia. Sisi ni kanisa lililo na nguvu na mamlaka na uweza ya kushinda yote, kwa sababu ya Yesu ulishinda, na sisi tunasema sisi zaidi ya washindi. Tunabarikisha huduma hii, na tutakaposhiriki wale wako na mahitaji wahudumie, wagonjwa waponye katika jina la Yesu. Zako zifanye kazi kifamilia na hali inayosumbua mioyo yetu, hali ya kimapato, mwana damu yako ifanye njia kwenye hakuna njia. Sifa na utukufu ni kwako. Tunakushukuru, tunakuinua na tunakuabudu, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, na kanisa tuseme amen. Can we celebrate God? Amen. Usiku huo, Matthew chapter 26 verse 26, Yesu alikusanya wanafunzi wake. Alijua siku yake ya kuondoka imefika, na akawaita, na akawa usiku huo akachukua mkate akaumega, akasema hii mwili ndio mwili wangu. Hapo ameenda msalabani, akachukua mkate akaumega, akauvuja, akawapatia, akaambia huu mwili ni mwili wangu utakaovunjavunjwa kwa sababu ya dhambi za binadamu. Akasema kweli mle mpaka siku ile tutakao kula na nyinyi katika bridal party ya mbinguni. Wakati kanisa litanyakuliwa miaka 3.5 itakuwa ni bridal party kusherekea, na usikose siku hiyo. Kasema mpaka siku ile tutakao kunywa nanyi na kula nanyi katika paradiso. Hiyo ndio tumaini tunakuwa nayo. Kisha akachukua kikombe akashukuru baba yake, akasema hii damu ambayo ni ya mbuzi na ng'ombe walikuwa wamemwaga miaka yote Waisraeli, kanisa la kale, ili wapate msamaha. Akasema damu yangu sasa, hakuna damu nyingine itakaomwagwa kwa ajili ya kuondolewa dhambi. Yeye ni mwanakondoo ambaye hana hatia, damu yake ilipomwagika, akasema hii ni damu ya agano jipya, ya kale yamepita, na hii agano jipya ina nguvu kuliko covenant of health, long life, blessing, prosperity, victory over your life. So it is a covenant. Unaingia na hiyo maisha unaishi like a Christian. So ningeomba viongozi tuje hapa, alafu tubariki mkate, alafu na sisi ambao tuko pale tuwe tayari kukula. Na ushukuru na uwe na moyo wa shukrani. Ndani hata moyo wako unafaa kuwa unatabasamu. Naenda kula mwili wa Yesu. Si mkate, unakula mwili wa Yesu. Hala washaka tola magana. Mpaka unaongea na dini na kunywa damu ya Yesu leo. Mapepo wakikuangalia kama wapo. Na minyororo ingine na katika na milango iliyofungwa inaanza kujiandaa kufunguka kwa sababu yako. Amen. Unaelewa hivyo? So unachukua na furaha. Bwana abariki sana. Amen. Ya kututakasa ila damu yake Yesu. Thank you, Holy Spirit. Wonderful, wonderful Holy Spirit. Nataka tuombe kwa jina la Yesu. Baba, tunasema ni asanti kwa siku nzuri, Jumapili hii ambayo ni Jumapili inayotukumbusha jinsi Yesu aliyokufa msalabani kwa ajili ya ukombozi wetu sisi binadamu. Damu yako ya dhamana iliyomwagika, wewe mwanakondoo usiko na hatia, ili kaweze kufuta makosa na dhambi zetu. Asante kwa sababu wa mwili wako uliojeruhiwa, ukabeba msalaba, ukabeba laana zetu na shida zetu, katundikwa msalabani. Maandiko yakatimia kwamba kulaaniwa ni yule mtu anayeungikwa msalabani. Ulienda msalabani ili ututoe kwa maisha ya laana na utuingize katika agano ya baraka kupitia baba wetu wa imani Abrahamu. Siku ya leo na asubuhi ya leo mbele zetu tunao mwili wako na kikombe ya damu yako. Ninaomba kwa jina la Kristo aliyekufa na akafufuka kwa ajili yetu na kwa ajili ya kanisa, tutakaposhiriki meza hii leo, Bwana, nguvu zako zitende kazi maishani mwetu, kusiwe na yeyote, wote tuseme amen. So wengine twende hapo, wengine twende hapo. Yesu, kwa maana ulibeba magonjwa yetu yote na shida ukatupeleka msalabani, ulibeba laana zetu zote, ufukara na mauti yote ulibeba kwa niaba. Twasema ni asante, kwa maana tuna uzima Hata na uzima tele tele. Kwa kutukuza, umetuvika utukufu wako, umetufanya wana katika ufalme, umetufanya walinzi wa vitu vyote, umetufanya wana katika utukufu wa milele. Twasema ni asante, twakushukuru. Kabariki kila mmoja wetu, ukatulinde, na hata tunapokuondoka hapa, uwepo wako uendelee pamoja nasi na ukaendelee kunena nasi, tukasikia sauti yako, kwa sababu ulisema kondoo wako wanasikia sauti ya mchungaji na wanasikia sauti yako. Twasema ni asanti kwa yale umetenda, kwa uponyaji, kwa ukombozi na kufungua wengi. Tumesimama mbele zako kukuambia ni asante. Simama mbele za Bwana kama uko naweza, alafu tumwambie Bwana ni asante kwa kila baraka amekubariki, baraka uko nazo watu maishani mwako. Mshukuru kwa sababu ya ndoa yako, kwa sababu ya watoto wako. Usichukulie jambo lolote kama ni kawaida. Chochote Mungu amekupa, mshukuru. Mshukuru kwa uzima, mshukuru kwa kufa msalabani kwa sababu ya dhambi zako. Mshukuru tu hata kwa ajili ya biashara yako. Mwambie Bwana, ni wewe umenipa, chochote niko nacho kimetoka kwako. Uwe na moyo umejaa shukrani. We worship you, Father. We bless you. Thank you, Lord, for having brought us this far. We say thank you for opening doors ambao ziko mbele zetu. Tunasema ni asante for the revival that is going, we are going to experience it. We thank you even in advance for manifestation of your glory even this year, every service. We say thank you. We worship you. We honor you. You are worthy of our praise, and this we are praying with thanksgiving. In Jesus' name, and the church said, let's put our hand together for Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus. God bless you, God bless you. Celebrate Jesus. Amen. Yes, the worthy of our praise is worthy. Amen. Amen. How many are blessed today? Amen. Let's appreciate the Holy Spirit kwa kuwa kiongozi wetu na msaidizi wetu. Bwana atubariki. Amen. Kwa hivyo tumefika mwisho wa ibada. Nafikiri hao mengine kama vitu tulivyotangaziwa tutafanya hivyo. Tuseme neema, neema. Hii ndio maneno Paulo alisema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuja tu, kuja tu Mary. Kuja tu. Tulisema tunasema hizi unaangalia mtu mmoja kwa uso. Unamwangalia. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you now and forevermore. Amen and amen. Amen. Celebrate God, celebrate God bless you. Mungu awabariki sana. Muwe na wiki ya utukufu, wiki ya ushindi, wiki ya baraka, na damu ya Yesu endelee kuwalinda na kuwatetea katika jina la Yesu. Amen. God bless you. Tuseme neema, neema. Hii ndio maneno Paulo alisema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuja tu, kuja tu Mary. Kuja tu. Tulisema tunasema hizi unaangalia mtu mmoja kwa uso. Unamwangalia. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you now and forevermore. Amen and amen. Amen. Celebrate God, celebrate God bless you. Mungu awabariki sana. Muwe na wiki ya utukufu, wiki ya ushindi, wiki ya baraka, na damu ya Yesu endelee kuwalinda na kuwatetea katika jina la Yesu. Amen. God bless you.